Anauliza Muislamu kuhusu biashara Qnet. Yupo mmoja katika maduati wenzetu kafanya bahthi nzuri katika haya masala, naye si mwingine ni Ustadh Alhabib Abu Mansur Baisa. Ana bahthi nzuri sana katika Qnet. Mulakhas wa bahthi yake ameiharamisha hii Qnet, na mimi na yeye tumefanya mazungumzo, akanifahamisha njia na adilla na alivyopambana na kuongea na wasimamizi wa hii Qnet, akagundua na khalifu baadhi ya mambo. Mimi sikujaliwa kuongea na viongozi wao baada ya kutafutana, sikujaliwa. Kuna wenye wanasema kama nimekuwa niharamisha baadaye nikajirejea nikahalalisha, hawajanisemea ukweli. Nilikuwa nimeharamisha baadaye nikahalalisha, hawajanisemea ukweli. Mimi nilichosema tu ni kwamba sio kila biashara kwenye kompyuta, kwenye net, kwenye ya mbali ni haramu. Watu wananunua magari Japan wenyewe, wako Burundi, China, wako Afrika, si biashara hiyo ya hewani hiyo. Lakini Qnet, Baisa Allah muhifadhi Abu Mansur anaambia kwamba aliongea nao akutana kuna misingi miwili wanaikhalifu ya sheria. Msingi wa kwanza, kuweka biashara juu ya biashara kwenye Qnet, mpaka ununue kitu ni mpaka waunge watu wengine, maanake ulete watu ndo unanunua kitu, na hiyo biashara juu ya biashara, aqdu ala aqd, haifai. Hii ndio nakumbuka, na ukimtafuta Abu Mansur na simu zake zipo, anza kupa kwa urefu, anza kupa kwa urefu. Tumeongea naye sana ya masala na ameandika tabathi na iko na video zake amerusha katika hiyo point, mtu akizifuata atafaidika sana, na kwa kweli alhaqu maahu insha Allah, haki iko pamoja naye, wallahu alam.